The playlist.
Ulianza kuwa unapaza sauti ambavyo kama umekuwa ukipaza sauti bungeni, lakini kwenye muziki, ngoma kama Jukumu Letu inabakia kuwa moja kati ya ngoma ambayo ilihamasisha sana katika kuchochea maendeleo, katika kukuza uchumi, katika vita dhidi ya umaskini na vitu vya namna hiyo. Mlikuwa mnapishana vizuri sana na FA.
Mwana FA, yeah.
Yeah. Na hiyo ilianza katika muziki, ukawa unapaza sauti. Uliona labda katika asilimia kadhaa umepaza sauti, haijafika to that extent, haijabadilisha kile ambacho hasa ulitaka kibadilike, ndio maana ukaamua uingie bungeni pia ili uendelee kupaza hiyo sauti.
Kitu kikubwa ni kwamba nashukuru sana Watanzania. Before that kulikuwa na ngoma kama Ndio Mzee, Sio Mzee, Kikao cha Dharura, nikaongelea mazingira halisi ya Watanzania jinsi ambavyo tunaishi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So Watanzania hawajanipima kwa mimi nilivyoenda Mikumi, wamenipima kwa kile kitu nilichokuwa nakisema na kile kitu ambacho nakiamini na kitu ambacho wamekifanya kikubwa sana, wakanipa hilo dimba niende nalo, ili baadaye wakija kuniuliza waniulize kitu gani ambacho nimeendelea kufanya katika imani ambayo nilikuwa nayo.
Yeah.
So pamoja na vyote, Ndio Mzee, Kikao cha Dharura, Sio Mzee na vitu vingine, Jukumu Letu ambayo nilifanya na Mwana FA, one of the best songs ambazo zimetokea katika dunia hii.
Yeah. Yeah.
Na zile hazikuwa zina matabaka, zilikuwa zinapendwa na watu wazima mpaka watoto. Sababu asilimia kubwa tulikuwa tunataka tutengeneze muziki wetu, tutoe kule unapoonekana wa ghetto na watu walioshindwa kufikiria mpaka wafikie kwenye level nyingine ya kuonesha kwamba Watanzania kuna wasanii wanaweza kuwa na mawazo positive.
Yeah.
Na ndio maana mpaka sasa unamuona Professor Jay ni mbunge anayeongoza binadamu na wanyama kule Mikumi.
Yeah.
Na huyo mbunge sio bubu, anaendelea kupaza sauti ya watu wengine.
Yeah. Yeah.
Sio Mikumi peke yake, napaza sauti ya Watanzania kwa sababu mimi ni kijana mzalendo wa Kitanzania.
Na ilianza hiyo toka way back, kuanzia kwenye mziki mpaka sasa hivi bungeni.
That was my feeling.
Kiza.
Hiyo ndio nilikuwa naifikiria sana kwamba nitaisaidiaje nchi yangu.
Yeah.
Naona kama kuna kitu naweza kufanya kutoka hapa kikafika, hata kifike mbali sana, lakini angalau tutoke hapa tuelekee sehemu nyingine kwa hatua kadhaa.
Yeah.
Alafu kuna mwingine atakuja kunipokea kijiti hiki ataendelea naye. Kwa hiyo sina mentality ile ya kuona kwamba profesa ni mbunge wa kila siku labda aendelee miaka yote.
Kizazi kabisa.
No, nataka mimi play part yangu, wewe play part yako, mama play part yake, Mr Teacher play part yake, ili tuendelee tunapokezana kwa sababu tuna mawazo tofauti.
Kizazi sana.
Lakini tukipokea mawazo ya kila mmoja, maana tutaitoa Tanzania hapa ilipo kuelekea sehemu nyingine.
Yeah. Yeah. Nikki wa Pili alikuwa na interest, alitangaza, alideclare interest kwamba ana ndoto ya kuja kuwania urais baadaye. Wewe umekuwepo mtu wa namna hiyo, ulikuwepo kwenye music, baadaye sasa hivi ni mbunge. Ulipokeaje kwanza hiyo yeye alivyo declare hivyo, na kama labda kuna chochote kile ambacho unaweza ukashare on that one?
Hiyo ndo positive. Iko ndo kitu ambacho sisi tunafikiria kwamba kwa vijana wa Tanzania waamini kwanza wenyewe ndo wanaweza kuwa leaders. Sasa hii kitu unaweza kuwa unatamani kuwa rais, lakini matendo yako yanasemaje? Sababu rais anachaguliwa na wananchi. How do you play your part to the people and all that stuff? Unafanyaje kitu ambacho kinaendelea kwenye mtaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa wazo kama lile, ujasiri aliokuwa nao ni ujasiri mkubwa sana.
Yeah. Oh yeah.
Kwa sababu hata mimi leo ukiniambia mimi nishakuwa mbunge, ukiniambia kama kesho nafikiria kuwa rais, nitasema kwamba wananchi ndio wanaweza kunifanya mimi kuwa rais.
Yeah.
Kwa inabidi nifanye kazi ya ziada kwa wananchi ili wapate imani kwamba kesho na kesho kutwa wanaamini kwamba Professor Jay anaweza kuwa rais wao.
Yeah.
Kwa hata Nikki ni mshauri tu kwamba anachokisema ni kiko sahihi, kiko positive na Professor Jay ana support, ila afanye kazi kubwa sana kwa convince wananchi ambao wanaweza kumchagua kuwa rais.
Kizazi sana. Tuliona uliingia studio booth, ikawa kama video clip imeenda katika mitandao ya kijamii viral sana. By the way, alishare Harmonize na ikaonekana kuna collab ambayo mtaifanya wewe na Harmonize, na ilionekana Harmonize ndo alikuwa na interest sana ya kufanya na Professor Jay. Alikuja hapa Harmonize na Dully Sykes walivyokuja kutambulisha ngoma yao Kadamshi, na nilimuuliza hilo swali, akasema yeye wakati yupo shule alikuwa anachukua daftari na peni, kalamu, anaandika zile mashairi ya ngoma zako, anakariri na vitu vya namna hiyo, na imekuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana kufanya kazi na Professor Jay. Ulishawahi kufanya ngoma by the way na Diamond, kipi sijasikia ya?
Yeah.
Na inaonekana kama vile Harmonize unashauriana naye vitu vingi sana. Wakati mko studio kwanza, nataka nielewe the vibe, yani ilikuwaje wewe being the legend unakutana na mtu wa sasa hivi ambaye anafanya poa kwenye game?
Kitu kikubwa ni kwamba kwanza enough respect kwa Harmonize.
Yeah.
Ni mtu ambaye halali. Halali kila saa anafikiria kesho yake. Na hiki niwaambia wasanii wengi wa Tanzania na wote wanasiasa vijana wa Tanzania kwamba don't sleep.
Usilale usiku na mchana, kwamba endelea kufikiria kesho yako itakuwaje.
Yeah.
Harmonize alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye kesho yake anaitafuta kwa nguvu zote.
Yeah.
Na wote tunajua background yake, alishakuwa anauza mitumba, alishakataliwa sehemu nyingine nini, lakini Harmonize now is the one of the best artists ambao wametokea hapa na wanaopeperusha bendera ya Bongo Flava kwenye level nyingine.
Yeah.
So aliponiambia kwamba inabidi tufanye, and I was like, man, tufanye? Akasema tufanye na vitu kama hivi.
Yeah.
Na hiyo actually sio kwamba tunataka tuachie, ishakamilika kila kitu chake.
Yeah.
Yaani maini, mazagazaga, mapupu na kila kitu kishafanyika, kimeshakamilika. Lakini nikasema wao ni watesti watu navunja mifupa au vitu vingine tutakuja kufanya. So baadaye nitakuja kurelease ngoma yangu na Harmonize.
Yeah.
One of the best song, wale waliokata tamaa, wale waliona kwamba wamekataliwa katika sehemu zote, watu kabisa kabisa, na yeye ndo maana ametaka hiyo.
Inspirational.
Sema nikasema kwamba ngoja na test watu navunja mifupa kwa sababu alinimiss, alafu baadaye nitaachia kitu kama hicho.
Yeah.
Enough respect to Harmonize, sababu ndo one of the artists ambaye naona kila siku anaifikiria na analala kesho yake.
No, yeah. No, yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Kutokana na support kubwa ambayo umekuwa unaitoa kwa wasanii kwenye kupost, kucomment, kushare videos kwenye social networks. Naamini kwa hiyo ni nafasi nzuri ambayo wasanii wengi sana sasa hivi ambao wako kwenye game wamekuwa wanajiweka karibu na Professor. So kuna baadhi ambao ya wasanii ambao this time wanaheshimu kile ambacho umekifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Let's say labda anataka kutoa kazi, anamfuata Professor kama legend na kumsikilizisha ile kazi before hajaitoa.
Bahati mbaya sana wasanii wetu wengi wa Bongo mzee, wakiwa na shida ndo wanakukimbilia.
No, yeah.
Kwa hata mimi sasa hivi ninawacheki kwa jicho lingine kabisa.
Oh yeah.
Wengi wanalia na mimi na post each and everybody ku support kazi zao.
Yeah.
Na ninasema kabisa mwisho kwamba support your own au support the best, support kitu chetu cha nyumbani, support nini.
That's true.
Lakini huwezi kuona wasanii wananipost mimi.
That's true.
Ninawaangalia kwa jicho lingine. Sasa kama legend, kama baba, mtoto akinyea kwenye mkono ukati bali unauosha na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini this is the last warning. Kuna watu walikuja Mikumi kupinga, kuna watu wengine hawawezi kuposti vitu na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna watu wengine wananiomba kila siku ni waposti wenyewe.
Ubunge wako na nini?
Hii ni maana nakwambia hii ni kama chachando. Na waangalia. Kwa waambieni ladies and gentlemen, hao wasanii wa Tanzania ambao kila siku wanalia Professor post vitu vyao and they don't do it to mine na nini nini.
They don't do the same.
They don't do the same. Sasa hii ni warning ya mwisho. Sasa mwisho wa siku wasije hivyo, kwa sababu vinginevyo wataingilia mlango wa kutokea.
Oh yeah, sawa.
No, yeah.
Mr. Teacher, nataka nipate pia background yako ya, I mean experience yako ya kuwepo nje. Tunaona kule muziki wa hip hop unafanya sawa sana na vitu vya namna hiyo, na huenda pia kuna experience zingine zinaweza zikawa labda zinafanana au zingine hazifanani. Mara nyingi Bongo kunakuwa na yale mambo ya siasa, ndio mara nyingi inakuwa kwenye music. Alivyokuja hapa Professor Jay last time alizungumzia hiyo, yaani unakuta labda kama hivyo mambo ya kusapotiana, msanii akitaka kupiga hatua inabidi akwamishwe, wakati akipiga hatua anaenda kuitangaza nchi, kuikomboa nchi, kupeperusha bendera ya nchi anavyosema Professor Jay. Iko hivyo pia na huko nje?
Yeah, nadhani hiyo ni changamoto ambayo ni ya dunia sasa hivi, ya dunia nzima. Kwa mtazamo wangu mimi, hii ni opinion yangu mimi, sitaki hiyo ichukuliwe kama ndo hali halisi jinsi ilivyo.
Yeah.
Kila mtu anaweza akafanya research yake, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji.
Yeah.
Unaweza ukaingia Google, uka Google information, ukapata information. Sio lazima uende shule au ufanye, unaweza ukaingia kwenye Google to search ukapata information za kutosha kabisa, kujua ni vipi dunia inakwenda.
Yeah. Ukapata. Yeah.
Sisi zamani enzi hizo hatukuwa na hizi resources, lakini sasa hivi kuna resources za kutosha. Lakini kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona, naona mziki wa mtu mweusi unashuka, unashuka hata kule Marekani, unashuka kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia mziki wa zamani wa hip hop ulivyokuwa na ukiangalia mziki wa sasa wa hip hop ulivyo, ni vitu viwili tofauti. Most of the time kwa sasa hivi ukisikiliza nyimbo za hip hop ya Marekani imebadilika. Nyimbo zinazungumzia negativity, nyimbo zinazungumzia kuhusu kula drugs, degrading women, guns, gangs, na hivi ndo vitu ambavyo vina catch attention ya watoto.
Yeah.
Nadhani nimelizungumzia hilo muda, yeah, killings each other.
Killing each other.
Huu ni vitu vinavyo catch attention ya watoto. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa na ile impression Kwa hiyo unaona game imeondolewa, imeondolewa kwenye uhalisia wake, imeletewa vitu vingine ambavyo havi make sense.
Yeah.
Omi, labda niongezee kidogo. Wakati sisi na teacher ameondoka mwaka 98, lakini tunaanza hii hip hop mwishoni mwa miaka 80, 89 mpaka 90. Unakumbuka tulikuwa tunasikiza kina Public Enemy wakiongea fight the power, ukiongelea kwamba mtu mweusi ana haki za kufanya, kina KRS-One, kina Run DMC, kina nani, Ice Cube, na watu wengi walikuwa wanafanya.
Exactly. Ice Cube wao wote.
Hata Tupac ngoma yake ya kwanza mimi kuipenda sio hizi ambazo nyinyi mmezisikia. Alikuwa na ngoma moja inaitwa Brenda's Got a Baby. Alikuwa anaongelea wimbo unaongelea Brenda katika umri mdogo amepata mimba, lakini pia baba yake haeleweki. Brenda's Got a Baby.
Yeah.
Mwanzoni mwa miaka ya 90 na vitu kama hivyo.
Yeah.
So Digable Planet na vitu vingine kama hivyo. So anachokisema muziki sasa hivi umebadilika, ndio zile ndio oh yo yo mi ne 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 gun gun kill kill sijui nini.
Yeah.
Sasa iko kitu ndio sisi hatukiwezi.
Yeah.
Na ndio maana kuna wakati inabidi mtu unyamaze kimya, kwa sababu siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Kuongelea kuhusu pombe, kuongelea kuhusu drugs, kuongelea kuhusu guns ni maisha ambayo sio ya kwetu.
Oh yeah.
Na watu wanataka kupandikiza kwetu sisi kila siku tuonekane tuko negative.
Yeah.
Teacher anachosema kwamba anafikiria muziki wake uko positive, lakini pia ana ngoma yake moja inaitwa Thomas Sankara. Teacher, hebu mwambie DJ Omi. Na ni Dion.
Yeah, na ngoma yangu Thomas Sankara, hii ni nyimbo ambayo ni positive.
Yeah.
Inazungumzia kiongozi wetu wa Afrika ambaye alipenda watu wake, alipenda maisha ya watu wake yabadilike, yawe mazuri, yawe positive.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini huyu Thomas Sankara kwa kiwango fulani ni kama alivyo mzee wetu Magufuli, Rais Magufuli.
Mm.
Alikuwa ana push vitu ambavyo ni positive, resources za nchi yake zitumike positively kuwafaa wananchi wake. Lakini sasa unapofanya hivyo, hata Mheshimiwa Rais alishasema bwana, unapoanzisha vita vya kiuchumi ni vita vikali sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanapenda kuexploit resources za nchi yake hawakupenda hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wakamletea magurumashi na mwisho wa siku akauawa, wakapandikiza kiongozi ambaye ni kibaraka pale, ambaye hawafai wananchi wake, ana abuse resources, ambaye hivi juzi juzi naye ameondolewa kutokana na vitu vile alivyokuwa anavifanya ambavyo ni negative, vinamfaidisha yeye lakini havifaidishi nchi nzima.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ndo vitu ninavyopenda kuviona mimi kama Mr. Teacher, napenda kuviona wasanii wanaviongelea.
Yeah.
Wajenge hawa watoto kwa sababu muziki tunaangalia watoto, wajenge hawa watoto positively, lakini usiwajenge hawa watoto about shake your behind, use drugs and do all these negative things.
I get that.
Yeah.
So positive. I like that.
Yeah.
Lakini pia ukiniona nasimama bungeni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naongelea jinsi ambavyo kina Diamond Platnumz wanaletewa kodi za milioni 400 au kina Darasa wanapata vitu vingine vinavyokera kuhusu TRA ilivyokuwa Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake na wenyewe inabidi wajiongeze kutusupport sisi na kutupa nguvu kwa njia moja ama nyingine.
Mm.
Sasa ukiona unaongelea kuhusu watu afu watu they don't care about you, ni 4 mara 4 toa 16. Ndio maana kila mtu anafikiria kitu kingine.
Mm.
Ni afadhali nifikirie watu wangu zaidi wa Mabwelebwele, ule Ling'ombe, kule Kilangali, Vidunda na maeneo mengine kabisa kwa njia moja ama nyingine. Kwa sababu hao unaowapigania they don't think about it.
Oh yeah.
Au wanadhani kama wewe ni kazi yako tu kusema, lakini wenyewe they don't support back. Hii ni win-win situation. I give you some, you give me some. You support me.
Yeah.
I don't need your money. I don't need your fame. Nahitaji wewe unisupport mimi, unipe nguvu na kuonesha kwa watu wako kwamba this man anapigania mziki wa Tanzania. Ndio maana kuna watu hawaongelei mziki wa Tanzania pamoja na vitu vyote, lakini tunapigania vitu vingi sana ambavyo viko positive na tunaona kuna shida kwao.
Oh yeah.
Baadaye wanakutumia kabisa, wanasema hey, asante kaka Jay, asante kaka Jay, lakini they don't show. Nah, they don't real mean it.
Oh yeah.
Kwa hiyo nitumie labda hii kipindi chetu hiki kuambia wasanii wa Tanzania hali inaendelea kuwa mbaya sana kwao. Sana. Sana, na kama unaiona kwa picha unaiona kabisa ilivyokuwa mbaya sana.
Yeah.
Na juzi tumetoka kuwatoa wenzetu huko Selo. Nilikuwa napenda hata kidogo kwamba watu wengine waende kule ndani Wasikie na wajue kwamba kitu gani ambacho sisi tunakifeel kila siku. Tunapigana kwa ajili ya watu. Labda mkienda huko mtaanza kuona kitu gani ambacho sisi tunamaanisha.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, Prof, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Niongee kitu kimoja hapo kama J hajabless. Nataka kuongea, ukisikiliza nyimbo ya Professor Jay, ingawa ni nyimbo kama alivyosema ni ya ku entertain, lakini haujasikia mle kuna kuhusu guns, gangs na all these negative things. Hivyo ndo vitu tunavyoviongelea mimi. Unaweza ukatengeneza nyimbo ambayo ni entertainment lakini isiwe negative. Sasa kule tunakoishi sisi unasikia nyimbo ambayo iko kwenye charts za hali ya juu lakini inazungumzia mambo ambayo ni very negative kwenye community.
Lakini kitu kikubwa niwaambie watu kwamba nimetoa audio, lakini kuna bonge la video ambayo ameifanya Traveler. Na hadi sasa hivi tunavyoongea na wewe tayari video liko kule.
Yeah. So soon ina drop, yeah?
Sio soon. Yeah, tayari kwa kuja hapa tayari kwa heshima ya Times FM na kila kitu.
Exclusive right here.
Oh yeah.
You already know.
Watu waingie kule wa subscribe waweze kukutana na video yangu mpya kabisa, Vunja Mifupa na vitu vingine kama hivyo. Na huenda ukakuta vitu vingine ambavyo naenda kuwa surprise na vitu vingine kama hivyo.
Kizazi sana.
Lakini waombe tu wa Tanzania, this is Professor Jay, mmenimiss kwa muda, lakini kila siku nasema this is for you and heshima kwenu sana kuendelea kwa support muziki wetu wa Tanzania.
Kizazi sana. Yeah.
Endelea kusikiza Times FM na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lilommy.
Yeah.
Man, danger.
Danger.
Na aishi. Aishi hapa.
Yeah.
Wala sio Kenya, yani ishafika kule.
Kizazi sana.
Yeah man, thank you.
Appreciate that. Thanks for your time pia, Mr. Teacher kwa kudondoka hapa na Professor Jay, Ami Girl, DJ D Slash 1 and 2s, Temi Daya kwenye kamera, Nick Mills, Alan Donald the producer and everybody.
The Playlist.